Ukija Lake Zone hunywi maji, unakunywa jambo. Usiulize maji wala soda wala juice, uliza jambo, kwa maana ya kwamba tuna bidhaa ambazo tunazalisha wenyewe kwenye kanda hii na kwa kweli tunajitosheleza kwa uzalishaji kwa sasa. Ya uwekezaji, kwa maana ya uwekezaji kwenye dunia tulionayo, kwamba uwekezaji bora zaidi katika nchi yoyote duniani ni uwekezaji wa wazawa, uwekezaji wa ndani kama unavyouona huu, kwa sababu maana ya uwekezaji sio tu uwekezaji kwa maana ya uwekezaji, lakini maana ya uwekezaji ni kwamba wawekezaji wawepo wa nje, lakini wawepo wawekezaji wa ndani. Sababu zake ni kwamba mnapokuwa na wawekezaji wengi wa ndani, mnaweza kutoa ajira nyingi zaidi za ndani, mnaweza kukuza mapato ya watu wetu wa ndani, lakini mnaweza kukuza mapato ya serikali. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba fursa ya uwekezaji wa ndani unajenga mapato yanayopatikana na uwekezaji yanabakia hapa hapa ndani. Watu wengi wanafikiri kwamba uwekezaji mkubwa uliwahi kuwa mkubwa tu. Uwekezaji kama huu tulionao sisi ni uwekezaji ambao sisi tumetoka kwenye familia ya kawaida, familia ya watu wa kawaida. Mimi nimezaliwa kijijini, lakini nimefanya biashara mbalimbali, nimejaribu kutafuta mitaji mbalimbali mpaka kufikia hapa nilipo. Kwa hiyo uwekezaji wa ndani unawezekana, unawezekana tu ukatoka kutoka uwekezaji wa chini kwenda uwekezaji wa juu. Kwa hiyo sisi Watanzania kwanza tusiwe na hofu, ni kutengeneza mipango madhubuti na kujipanga kwa kazi na usimamizi wa kazi ndio unaofanya uwekezaji ukue. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba hakuna kitu hakiwezekani kwa ndani, sisi wawekezaji wa ndani hasa kwenye beverage industry tuna compete na wawekezaji wa nje, na kifupi tu ni kwamba hatushindwi na wawekezaji wa nje. Kwa hiyo uwekezaji kama huu zamani ulikuwa unatishwa na kuonekana kwamba ni uwekezaji ambao hakuna Mtanzania anauweza, lakini sisi Watanzania tumethubutu kutoka kwenye mitaji midogo kuja kwenye mitaji mikubwa. Ukichukua tu historia yangu mimi, tulianza na biashara ya chini kabisa, umeelewa, biashara mimi nilikuwa na duka. Nilikuwa na duka la rejareja, nikaenda la jumla, nikawa distributor, umeona, nikawa ninakwenda ninafahamiana na watu na kuzungumza na taasisi za fedha, kwa maana kwamba mipango ya kutoka chini kwenda juu ni lazima uwe nayo, kwamba usisubiri tu wewe kwenda juu, ni kwamba lazima uanzie chini, uwe na ndoto kwamba mimi nataka kufika hapa.
Uwe na ndoto.
Na hata sisi hapa tulipo hatujafika mwisho. Sisi hapa tulipo tumetoka chini, tuko hapa na tuna vision yetu ya kwenda 2030 kuwa tofauti na jinsi ambavyo unatuona leo hapa. Sisi sasa hivi tuko kwenye beverage industry na tunakwenda Tanzania nzima na tuko kwenye boda hapa. Kama unavyojua sisi hapa Shinyanga tuko karibu na boda tano, tuko karibu na boda ya Kenya, tuko karibu na boda ya Uganda, tuko Rwanda, Burundi na Kongo. Huku kote tunaendelea kuwa service na tutaendelea kuwahudumia na tutaendelea kudistribute, lakini tunataka kwenda kuzidi hapa tulipo, kwenda kwenye product ya aina zingine kabisa ambazo tuta service ili soko la East Africa kwa ujumla. Ya TIC, sisi tupo TIC siku nyingi, tupo TIC kwa miaka zaidi ya 20 kwa sasa, na kwa kweli TIC ndio wametu encourage. Wametu encourage kwa tumepata fursa ya kushauriana na kujadiliana mambo mengi na TIC hasa kuhusiana na uwekezaji. Na kwa kweli TIC mimi nawapongeza sana kwa sababu ni hawa wanambeba mwekezaji wa ndani kuliko hata watu wanavyofikiri kwamba TIC inabeba wawekezaji wa nje. Moja ya watu waliokwenda na TIC vizuri waliyebebwa kwa mfano wake ni mimi.